Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa rai kwa wananchi mkoani Iringa kuhakikisha wanaotumia vizuri uwanja wa ndege wa Nduli mara baada ya kukamilika kwake ili waweze kunufaika na fursa hiyo kwa kujiimarisha kiuchumi kupitia sekta ya kilimo na utalii kwenye ukanda huo. Comrade Chongolo ametoa rai hiyo leo Juni mosi 2023 baada ya kukagua mradi wa upanuzi uwanja wa ndege wa Nduli, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku 7 ya kukagua uhai wa CCM, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama hicho ya mwaka 2020-2023 pamoja na kuzungumza na makundi mbalimbali ya kijamii.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mpaka sasa utekelezaji wa ujumla umefikia asilimia 54.81 na mkandarasi alishaomba malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 29.75 na ameshalipwa bilioni 24.9.
Ili huu uwanja uwe na tija, ni lazima ufungue na ujiunganishe na utalii wa nyanda za juu kusini, lakini usiishie tu utalii, twende mbali, tufungue pia na urushaji wa bidhaa na hasa hizi za kilimo kwenda kwenye soko la nje, ambako huko kutaturahisishia kuleta fedha ya kigeni. Hiyo ndiyo maendeleo. Lakini kingine, mnapoenda kujenga hicho kituo hapo cha utalii, mkumbuke kwamba lazima katikati kuwepo na boma linaloelezea historia ya Wahehe, na mkiweza muweke historia za makabila yote ya nyanda za juu kusini na harakati zote za ukombozi, kwa sababu haitakuwa na maana kama tutajenga majengo ya kisasa bila historia.
Majukumu tuliyopewa kwenye uwanja huu ni usafiri, kilimo na utalii. Mkoa wetu ndio lango la utalii kwa nyanda za juu kusini. Mkoa wetu ndio ambao ni miongoni mwa mikoa iliyothubutu kuuza mazao ya mboga mboga na matunda nje ya nchi. Tumeona kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, tunaipokea ndege ya mizigo. Sisi baada ya kuona na kujitathmini na wataalamu, tukatambua ile ndege haitaweza kutua hapa kutokana bado kiwanja chetu kinahitaji upanuzi zaidi. Kwa hiyo tumeainisha eneo lipo, na kupitia mradi wa Rigro tayari mkurugenzi wake nimefanya naye mazungumzo ya awali na ametuweka kwenye program ya extension baada ya hii, na amesema atakuja Iringa, tutakagua kama kuna fidia ilipwe na jinsi gani kupitia mradi ule tuweze kuongeza uwanja huu wa ndege tuanzie kilomita 3 na kuendelea. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani kupitia usafiri wa anga, sisi tunaishukuru Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa, tunakushukuru wewe na viongozi wote wa chama. Iringa inazidi kusonga mbele.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli uwepo wa huu uwanja Iringa tumepona. Hatujaanza leo kupigania uwanja. Kipindi chote ambacho tuko bungeni tulikuwa tunapigania uwanja tukiamini kwamba sasa hivi Iringa tunakwenda sasa kupata maendeleo, kwa sababu kupitia utalii, ujenzi wa huu uwanja na barabara ile inayokwenda mbuga za wanyama, tunaenda kutengeneza ajira nyingi sana. Lakini vile vile bajeti ya kilimo imeendelea kupanda. Mkoa wa Iringa ni kati ya mikoa ambayo inalima kilimo kwa wingi.